Automatically mtu alifanya nini? Alikufa. Nisikilizeni sasa, naleta mifano miwili. Na dhambi isiyokuwa ya mauti ni kama vile mtu anasimanga mtu mwenzake, au ni kama vile mtu anamnenea mwenzake mabaya, au ni kama vile mtu anaingiwa na hali ya tamaa. Sasa zile sio dhambi za mauti. Kama mtu anakuwa anamsimanga mwenzake, anamnenea, so huyo mtu unaweza ukamwombea, Mungu anaweza kumpatia uzima. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba ule mtu umuombee, asema ukimwombea mtu ambaye ametenda dhambi sio kwa ya mauti, basi Mungu atampatia uzima. Lakini tuseme kwamba dhambi iliyo ya mauti, maana kuna dhambi ya mauti ambayo hawezi ukamwombea Mungu ampatie uzima. Kama vile mtu hajaamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi, angaliki na hiyo dhambi ya mauti. Sasa wewe unaanza kumwombea, oh Mungu ndio vile sasa mimi namuombea umpatie uzima. Sasa Mungu atampatia uzima kivipi? Inabidi amini kwanza, abatizwe. So hiyo dhambi ya mauti ndio isamehewe. Hakuna mambo ya kwamba muombee tu hivyo hivyo. Oh, naombea wa China, baba wapatie uzima. Naombea wale wa sijui wa Hindu, Mungu apatie uzima. Wa Krishna wale, Mungu apatie uzima. Sasa hapana, wale wana madhambi ya mauti wale. Unaona? So, na wale ambao wanashamkufuru mtakatifu hawezi kuwaombea uzima wa milele, hapana. Wale hawezi ukafanya hivyo. So sasa kumbukeni dhambi ya mauti ambayo nimeongelea hapa kwenye dhambi iliyofanyika kwenye shamba la Edeni, ndipo hapa na mimi nitaanzia pale pale. Kipindi mtu alipokufa, kipindi Adamu na Hawa walipokufa katika shamba la Edeni, ina maana walipoteza ufalme wa Mungu, walipoteza uhai wa Mungu, walipoteza uzima wa kiungu, walipoteza. Na kitu kilichokufa hapo ilikuwa ni roho yao. Ilikuwa ni roho yao, maanake roho zao ndizo zilizokufa. Kwa sababu mtu wakati Adamu na Hawa walipokula hiyo tunda, sio kwamba miili yao ilikufa au nafsi zao zilikufa. Kumbukeni kwamba mtu ana maeneo matatu. Mtu ana roho, mtu ana nafsi, mtu ana mwili. Sasa iko hivi, roho ni software ambayo iko ndani. Sasa hiyo roho iko na nafsi, nafsi iko katikati ya mwili na roho. Sasa nafsi ndio inakuwa kama vile kopie, ni kama vile injini. Unaona injini? Aha, sasa huyo nafsi kazi yake ni nini? Ni nafsi kazi yake ni ili upate kujijua kama wewe ni mtu. Ili upate kujua kama wewe ni mtu ni fulani, upate kuishi kwa akili, kwa matamanio, kwa kufurahi, kwa kucheka, kwa kukasirika, kwa kutaka, kwa kutokutaka, kwa kuamua ama kutokuamua. Vile vitu vinakuwa ni kwenye nafsi. Sasa nafsi ndio inakuwa engine wa mwili, wa kumtumia mwili sana ni nafsi. Ndio kwa maana nafsi ya asema nafsi inayotenda dhambi ndio itakayoangamia. Manake kama ukitenda dhambi wewe hapo, manake mtu wa kwanza kuconsume ile dhambi ni nafsi yako. Huyo nafsi ndio yuko na consume kila takataka, ni nafsi. Sasa huyu nafsi kazi yake ni kubeba contact, yani kubeba information zote na kupatia mtu husika. Kama ukiwa mtu wa mwilini, manake nafsi anakuwa anachukua, anampatia mwili, anampatia mwili kila kitu. Tuseme kwamba kwa sababu nafsi ni nini? Manake nafsi ni eneo ambalo linamfanya mtu ajijue kama yeye ni mtu. Manake eneo la utu mzima wa mtu ndiyo nafsi. Aha, ndio kwa maana unajua kama asema Mungu akampulizia pumzi akawa nafsi iliyo hai. Manake nafsi ndio utu mzima. Unaona sasa? Lakini nafsi sio ndo mtu halisi. Lakini nafsi ni utu mzima. Manake nafsi ndiko kunakuwa hisia zote. Hisia za hasira, hisia za tamaa, hisia za chuki, hisia za kupenda, hisia za kufurahi. Kunakuwa pia nafsini kunakuwa utashi. Maana ile maamuzi, kukataa ama kutokukataa, kukubali ama kutokukubali, kunakuwa ni kwenye nafsi. Nafsi kunakuwa akili.
Nafsi kunakuwa mawazo, ni kwenye nafsi. Unaona, ni nafsi ndio anakuwa na mihemko, ni nafsi. Ni nafsi ndio anakuwa na mashauku shauku, ni nafsi. Ni nafsi ndio anakuwa na vitu vya matamaa, ni nafsi. Lakini iko hivi sasa, roho anakuwa ni ndani, anakuwa pale anakuwa ndani. Sasa huyu nafsi anakuwa katikati. Sasa ukilisha nafsi yako neno sana, manake roho ukisikia vitu vya rohoni, kwa sababu roho ndo anakuwa anataka vitu vya vitakatifu sana, ni roho. Sasa roho akihitaji neno, ukiishi kwa roho, manake nafsi yako inakuwa transform, itachukua hali ile ile ya roho. Manake ukimkubalia roho kwa matamanio yake, sababu hii hali ya nia ya mwili yapingana na roho, kwa sababu roho ya mwanadamu ukishamwamini Kristo, ile roho inakuwa ni mpya, inakuwa ni mpya, sio tena hiyo ya zamani, inakuwa ni kiumbe kipya. Sasa inakuwa takatifu, haina na dhambi yoyote hata toni. Maana inakuwa haikuwa kina dhambi hata chenga, hata nusu ya dhambi, haikuwa kina hiyo dhambi. Hiyo dhambi imeondolewa. Umeona? Sasa kwa sababu hiyo dhambi imeondolewa, sasa huyo roho anakuwa mtakatifu na vitu vya kitakatifu, na ndo kule Roho Mtakatifu anakuwa anakaa. Sasa Roho Mtakatifu anaungana na roho yetu, tunakuwa roho moja na Bwana. Ndio kwa maana anayeungana na Kristo anakuwa roho moja na Kristo. Maana roho ya mwanadamu na ya Kristo inakuwa moja. Kwa sasa hiyo roho inakuwa iko ni takatifu. Hii inakuambia bila chenga, hakukwake dhambi hata toni, gisi uko pale, hauna dhambi hata chenga. Sasa dhambi unayoiona inakuwa ni kwenye nafsi. Huyu nafsi haamini yake, dhambi haokokaki. Dhambi nafsi hayokokaki. Sasa ukimsikiliza roho, ukiishi kwa roho, tatizo ni kwamba huyu nafsi anakuwa anajupdate kwa kila kitu. Ni kama vile anajupdate, ni kama vile mercury. Ukiweka kila kitu mercury inabeba sura hiyo, ndio vile nafsi inakuwa. Sasa ukiishi sana kwa roho, kwa kufuata mapenzi ya roho mtakatifu na amani na salama na matunda na tunda za nini za rohoni, nafsi anachukua ile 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 tabia. Unaona, na wewe ndio maana unaona mtu anakuwa anaweza kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya amani, maisha ya hivi, maisha ya hivi, maisha ya hivi. Unashangaa, huyu mtu hii masiku anajiheshimu kidogo angalau, huyu mtu anakuwa mstaarabu, anakuwa mtu mwenye adabu, mtu ambaye mtakatifu. Huyo mtu anakubali kuishi kwa roho. Anakubali kuishi kwa roho yake. Kwa roho pia, roho ya Kristo ambayo iko ndani mwake. Anakubali kuishi kwa roho. Sasa ukiishi kwa mwili, kwa nia ya mwili, maanake nafsi pia nayo itakuwa update hivyo hivyo. Sasa iko hivi, wakati Adamu alipofanya dhambi, kilichokufa ni roho yake. Maanake roho yake ilikuwa na giza, roho yake ilikuwa na mauti, roho yake haikuwa tena na uhai mbele ya Mungu. Maanake hivi hivyo hivyo unaonaka maiti, ndivyo Mungu naye alikuwa anaona sisi sote ni mauti. Na hata mpaka leo wale wote ambao hawajamwamini Kristo bado ni mauti wote. Ndio kwa maana Yesu alisema kwamba acheni wafu wazike wafu wao. Manake alimaanisha hivi, wafu ambao wako hai katika mwili lakini roho zao zilishakufa, uache wale wafu wazike huyu mfu mwingine ambaye alishakufa na roho na nafsi, kwa maana ya ule uhai wa kutembea kama vile karkasi, kama vile karkasi zinazotembea. Manake huyo mfu alishakufa roho lakini mwili ni mzima, na huyo ambaye alishakufa mwili na roho wote wache wazike, wajizike. Maanake wafu wazike wafu wenzao. Ndio kwa maana roho ilifanya nini? Ilikufa kile kipindi. Sasa ili upate kujua yale nilikuwa nakueleza kwamba mtu ni roho kamili, na ile roho ndio iliyokufa. Sasa hiyo roho, kwa sababu niliwaambia kwamba kuna roho, nafsi na mwili. Sasa nataka niwaambie hivi vitu vyote vitatu jinsi vilivyokuwa. Roho, nafsi na mwili, kwamba niwaambie kwamba mtu ni roho kamili. Maanake mtu mzima, kama vile unaita mtu ni roho, ni roho kabisa, ambayo mkijifunza vizuri kwenye Mwanzo 1 unaona jinsi Mungu alivyoumba roho kwanza. Mungu akaumba roho. Baada ya tena aliumba roho ni wote wawili, aliwaumba katika roho aliwaumba wote wawili, Adamu na Hawa. Hakuumba moja moja, hapana. Lakini kwa hiyo maana lile limwili ndio Mungu sasa alitokeza mmoja mmoja, akaanza na Adamu, Akamalizia na